Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Carry Mastory ameweza pia kuiona bwana ile video ya kwake Zuchu akiwa na perform kwenye tuzo za Sound City MVP Award ambazo zilikuwa zinatolewa kwa Nigeria siku ya jana. Sasa Zuchu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kule pia ku perform, au sio? Wasanii ambao waliperform pale. Sasa katika performance yake kuna video ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Zuchu akiwa na dansa wake huyo akiwa anaimba pale, alafu dansa akaja na kuanza kumshikashika, ambapo Zuchu hakupenda bwana ule mshikoshiko aliokuwa anashikwa na dansa. So akawa anamtoa dansa mkono lakini dansa akawa hasikii. Mwisho wa siku Zuchu akawa amemind, akachukia, akageuka akamwambia dansa kwamba sitaki kushikwa, lakini japo haikusikika. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video tuje tuone kitu gani ambacho Carry Mastory ameweza kukizungumza.
Anikambari Anita. Oh, Anikambari. La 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 la. La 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 la.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Carry Mastory bwana, baada ya kuiona hiyo video alikuja akacheka sana. Alikuja akacheka sana kwa sababu unaambiwa hii kazi ni ngumu mno. Hii kazi bwana inahitaji kujitoa. Hii kazi inahitaji udhihakiwe. Hii kazi inahitaji udharauliwe. Hii kazi inahitaji yani uonekane ni mtu wa aina fulani kwenye jamii. Ndipo kazi yako itanyoka. So Zuchu hapo inavyoonekana ni kwamba watu wengi wanasema hataki kushikwa sababu ya Diamond Platnumz. Sasa Carry Mastory baada ya kuona hiyo video akaja akasema, nani mwingine kaona huyu kaka anaitwa huyu kaka kaitwa na nani? Mbona kama Zuchu hataki kushikwa? Kwamba huyu kaka kaitwa na nani? Mbona kama Zuchu hataki kushikwa? Kwa moja ya kucheka anasema anashika mali za watu ila mimi ni mbea jamani kaa. Yakaja akasema kamkumbuka mpenzi wake Diamond Platnumz akaona we. Kwa sababu kwamba yani anaona atapigwa event, kwamba yani anaona atapigwa event ya maana akirudi hadi arudi kwao Zanzibar. Diamond Platnumz sio wa kucheka na nyani wewe. Alisema atawapiga matukio hadi waondoke wenyewe. Mwingine akaja pia akasema kwamba jamaa limeishika kibishi Mondi kwamba Mondi anataifishwa mzigo wake kweupe. Mwingine akaja akasema shikamoo. Kwa sababu kwamba si kwamba Zuchu hataki kushikwa, sema jamaa aliposhika ndo noma. Kijana nadhani kamwaga ugali wake na mboga, maana Diamond Platnumz akiona hii ndo kwisha habari yake. Mwingine pia akaja akasema you need a touch, kubali mashiko wewe, wacha kwamba kubali mashiko wewe. Anasema bro akuniangusha kabisa, ameshika kunako. Kwa sababu kwamba mwenzie Diamond Platnumz anashika viuno vya wadada wakiperform, akiwa ana perform yeye anaogopa, jikaze huko. Mwingine akaja akasema kwamba du jamaa Mwingine pia akaja akasema kwamba kijana kacheza na fursa, ushaambiwa fursa haijirudi mara mbili. Kwa sababu kwamba mwambie kaka yako atoe dozi ya kutosha ili dada asiwe anashtuka shtuka hovyo. Mwingine akaja akasema Zuchu amekosea kumtoa mkono, angemuacha. Sasa alimuitia nini? Basi angemwambia mwisho wa performance. Yakaja akasema kweli tena anamtia aibu kijana wa watu. Kwa sababu kwamba mjinga, hata Ulaya tulikuwa tunaona wakina Jennifer Lopez, Beyonce wanapapaswa na madensa, si kazini hapo baadaye hakuna mazoezi, si kazini hapo baadaye hakuna mazoezi. Sema vijana wa Bongo nao akipapasa hapo baadaye anajisifia, sio wa kule nje Wanajua wapo kazini, shida ni lifestyle yetu. So hapa anasema kwa vijana wa Bongo hapo anaweza akashika mpapaso huo alafu akaanza kuzivya, shika yule mtoto. Mwingine pia akaja akasema kabisa vijana wa Tanzania wa hovyo sana, hapo angemshika mpaka puani. Mwingine akaja akasema kwamba anasema mimi ningemtukana mtusi huo, ukumbi wote ungekaa kimya kwa dakika moja. Kupapasa gani uko ushenzi kabisa. Kwa sababu kwamba mtu kasema she need a touch, then ana touch, una touch hivyo, unaanza kushtuka shtuka. Serious? Mwingine pia akaja akasema kijana mkono ulikuwa unashuka kuelekea pangoni, kutazama kiwango cha maji joto na samaki weupe. Akaja akasema ningelikuwa Zuchu ningemkanyaga na kisigino angeelewa tu somo. Mwingine akaja akasema huyu kijana anapiga matachi ya mshtukizo mpaka anamvuruga Zuchu. Kwa sababu kwamba kama kaka alikuwa anamwambia hivi kiaina, kutakuwa kuna kitu Zuchu alifeel. Mwingine pia akaja akasema kijana anajaribu bahati yake na yeye, nchi na vijana wa ovyo sana, ina maana ajui chombo ya fundi hiyo. Kwa sababu kwamba kapapasa kakuta shanga mzigo wa kuni, kazikimbia mkono, kakimbiza mkono mwamba. Kwa sababu kwamba yani kazi ya usanii ni ngumu sana kwa kweli, haswa hawa wasanii wa kike ni mtihani mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwamba kanogewa, maiki ikabidi muhame kabisa. Kwa sababu kwamba jamani, mwacheni mpaka kumpa kaka Nasibu pressure, atafaint tena yule Tom kaka, maombi ya ile siku hatuyawezi tena. Kwa sababu kwamba mbona anapakatwa sasa, anatupa tabu sisi tunaomwangalia. Mwingine akaja akasema huyu kaka ni boyfriend wa mtu kweli? Kwa sababu kwamba macho ya kijana mmeyaona. Akaja akasema kwamba Zuchu na jicho lake kama Ndulela anamwangalia mwenzie hivyo kweli. Mwingine akaja akasema nampenda Zuchu, sio mtu anafanya makusudi kumshika shika, kamemtolea mkono safi kabisa. Mwingine akaja akasema bebi wangu Zuu hataki ujinga, akamtoa mkono, nyie mmeona lakini. Mwingine pia akaja akasema kwamba kazi hii ni ngumu sana ise, wacha niendelee tu kumwimbia Jesus. Kwa sababu kwamba nyie alitungiwa nini, akasema I need a touch na hataki kuguswa. Mwingine pia akaja akasema hiyo sehemu ndo penye mapepo, ya Zuhura, maana juzi Simba alimshika hapo akampa kibao awe, anamwambia. Mwingine akaja akasema nimegundua Zuchu ana udhaifu wake hapo, upo kwamba nimegundua Zuchu udhaifu wake upo wapi, maana hata Diamond Platnumz alipigwa kofi kweli alipomshika hapo. Mwingine akaja akasema mwisho kaamua kuondoka na nywele na kuibusu, akili ya Zuchu zipo kwa Mondi. Kwa sababu kwamba Zuchu yani alimechukia kabisa, alimweka wa nini sasa? Kwa sababu kwamba ukisikia ugomvi wa backbencher ndio huo sasa, utaenda kushushiwa maneno ya Kizanzibari. Kwa sababu kwamba na ndo akiperform na Mondi mnavumisha mtu na bwana wake. Vumisheni sasa, na hapo pia wanakulana hao si bure. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.